Mwendelezo, winga hatari, winga machachari. Yaani ni winga ambaye akiingia tu upande wako kazi unaona. Unaona baada ya kuingia kutoka Max kuingia Edmund John mpira umebadilika. Kwa sababu gani? Hawa wachezaji wana asili ya kuzoea kwamba huyu Max anacheza hivi. Ushanaelewa? Nadhani hata makocha labda kuna kitu mashabiki hawajui. Hawa makocha wana asili ya kudownload video za mechi. Wanaangalia aina ya uchezaji kwamba huyu anachezaje, huyu anachezaje. Na ndio maana makocha wengi wanabadili mifumo. Ushanaelewa? Leo unaanza Pacome, kesho utakutana kaanza Dumbia. Kwamba uliangalia mechi ya Pacome, umemkariri Pacome, amekuja Dumbia. Bado mechi kocha anashinda. Kwa hiyo mimi naomba washabiki wawe watulivu, mpira mzuri unaonekana, magoli yanapatikana, kila mmoja anatoka anafurahi.
Sasa mwaka huu tutegemea kombe la Afrika pengine.
Uhakika, yani kama Yanga watamvumilia Romain Folz, kombe la Afrika linakuja, why not? Kwa sababu usajili anao. Kila mchezaji anaingia ni wa moto. Wewe una sababu gani kocha ya kujitetea kwamba umekosa ubingwa wa Afrika? Yaani utawaambia nini wananchi kwamba nimekosa ubingwa wa Afrika? Kwa sababu kuna mechi zingine inabidi wanaingia wote full mkoba. Hizi ni hatua za raundi ya kwanza, ndio maana unaona kocha anaanzisha huyu, anasema bado timu inashinda. Lakini kuna moment utamwona Pacome ndani, utamwona Dumbia ndani, utamwona Duke, utamwona Mzize, utamwona Chikola, utamwona Ikua. Wote full nga nga nga. Lakini hichi kipindi bado wachezaji wote wana hamu ya kuonyesha walichonacho. Kocha anachokifanya right kwa upande wangu.
Mchome, kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na kocha wenu, hasa kipindi cha kwanza timu haichezi vizuri. Yeye unazungumziaje?
Kocha wetu nani?
Romain Folz,
Romain Folz ni kocha wetu.
kocha wa Yanga.
Kocha wa Yanga bana. Wewe unauliza wewe huko.
Kocha wa Yanga. Sawa.
Mwandishi amenikosea. Akisema kocha wa Yanga sio kocha wenu.
Kocha wa Yanga, sawa.
Mimi Yanga. Mwandishi unanizalilisha.
Wewe ni Simba. Wewe ni Simba. Sawa.
Unaniita nadhalilishwa nimekaa.
Zungumzia hilo swali. Zungumzia hilo swali. Zungumzia hilo swali.
Wewe niwaambie kitu kimoja.
Zungumzia hilo swali.
Okay, iko hivi. Romain Folz. Romain Folz. Yaani amibi.
Mimi
Romain Folz ni aina ya kocha ambaye kila klabu Tanzania anatamani kuwa naye kwa sababu ni kocha ambaye hana pressure. Umeelewa? Anaamini katika maamuzi yake. Na katika mechi alizoaisha, nikumbushe mwandishi, mechi aliyoruhusu goli zaidi ya mechi ya Rayon Sport. Tena ile goli limeandikwa Andabwile.
Lakini anazungumza sana, minong'ono imekuwa mingi sana kuhusiana na yeye.
Ndugu yangu nimekwambia hapo umechelewa. Sasa hivi wachambuzi wamekuwa mashabiki, mashabiki wamekuwa wachambuzi. Kila mmoja sasa hivi anajua mpira. Sisi tunaojua mpira tunamuona kocha katika mwaka wa mbele, unaona kabisa huyo ana faida, kwa sababu kama kocha katika mechi tano hajaruhusu kupoteza mchezo wowote. Kila game anaingia goli mbili tatu, goli mbili tatu, unamlaumu kwa kipi?
Hiki kitendo cha mashabiki kutokuwa wengi kwa upande wa Yanga hivi leo unazungumziaje?
Ni kawaida, hata Simba tulikuwa wachache, huku ni mbali. Taifa ni mbali. Sema hao wanaoleta huku mechi wanaangalia advantage nyingine. Unajua Yanga hawakonsani sana na mapato, wanaangalia uwanja ni mkubwa kiasi gani. Je, tukiweka wachezaji hapa wanakuwa na usalama kiasi gani? Unajua uwanja wa KMC sio mzuri sana, ni rahisi mchezaji kupata majeraha. Kwa kiwanja kama hichi chenye nyasi original kizuri kabisa, kipana, mtu na apply mifumo yako inakubali.
Kwa performance hii ya Young Africans unaionaje kwa siku za mbeleni?
Yaani kwanza Yanga kuiona saizi sijaiona. Mimi Yanga naiwazia fainali kwa kweli.
Kwenye lipi?
Si Afrika.
La bingwa.
Yaani una mchezaji kama Dumbia, una Ecua, una Pacome, una Maxi, una Edmund John. Wewe unawazia Yanga raundi ya kwanza hii. Mwandishi, unajua mpira kweli? Au ndio Mangungu anaambia mfanye research. Mnafanya research kweli?
Unajua, ndio maana tunazungumzia unajua.
Mwanangu sikiza kwambie kuna levels. Hebu mweke Yanga umpe na heshima. Kwanza ni bingwa mara 4 mfululizo. Ametukanda mara 5 Simba mfululizo. Sio timu ya kawaida. Hivi vilabu vya hatua ya awali awali, kama ingekuwa Yanga anataka kuishia makundi, asingesajili hawa wachezaji wote. Mwa mabilioni ya hela. Yanga target yake ni kombe la Afrika msimu huu.
Maana yake asikuleta kombe tumdai.
Yaani mimi kocha Romain Folz muulize una sababu gani ya kushindwa kuleta kombe?
kombe
Kwa sababu mna kila kitu, una kila kitu mkononi. Kwa nini usilete kombe la Afrika? Hapo nimeshamuuliza. Lakini kwa hapa home and away anashinda. Unamkosoa kocha kwa kipi? Sisi tunashindaga kagoli kamoja kaeka eka.
kwa shida
Simba tumefuzu hadi kwa penati.
tena kwa kubebwa,
Shirikisho. Heka heka ubaya ubwela. Lakini mtu anapiga goli 3, anakuja home anapiga goli 2, ana clean sheet, unasema kocha hafai, una sababu zako binafsi. Lakini sisi watu wa mpira tunakuona wewe hujui.
Bwana, kwanza hongera sana, umependeza, suti safi kabisa.
Kawaida.
Kuna staili ambayo unacheza ya Andabwile. Hebu tunataka na suti yako tucheze Andabwile.
Ile style ya umu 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 hatari. Jamani waandishi, maswali ya meza. Uliza.
Wewe umeonekana
Kocha tofauti na watu wengine ambao wanamzungumzia, pengine kitu gani ambacho